Mambo vipi mwanafamilia ya Kuku Chapchap? Leo ningependa tuendelee na mfululizo wa kuyatambua magonjwa yanayoshambulia sana kuku. Na sasa tuangalie ni magonjwa gani mabaya yanayosababishwa na virusi ambao ni virus, tiba pamoja na kinga zake. Wewe kama mfugaji unapaswa kuyafahamu kwa undani zaidi. Kabla ya kuendelea, kama bado haujasubscribe kwenye channel yetu ya Kuku Chapchap, basi chukua sekunde chache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Bila kusahau kulike, comment na kushare video hii na wafugaji wengine. Ungana na mimi Neema Isaya katika mwendelezo huu wa kuyatambua haya magonjwa. Twende moja kwa moja katika kumjua huyu kirusi ni nani na ni vipi unaweza kukabiliana na virusi katika shamba lako au banda lako. Virusi ni vimelea ambavyo huzaliana ndani ya viumbe hai tu na havionekani kwa macho. Virusi huweza kupatikana kwenye kinyesi, mate, kamasi, uteute na majimaji ya mwili wa kuku. Kwa hiyo, maambukizi ya kirusi yanaweza kutokea kwa njia ya chakula, mfumo wa hewa au kupitia kwenye ngozi. Nchini Tanzania, magonjwa muhimu ya kuku yanayosababishwa na kirusi ni pamoja na mdondo, kideri, gumboro, Marek's, ndui ya kuku na mafua makali ya ndege. Marek's disease ni ugonjwa unaosababishwa na virusi ambao hushambulia zaidi kuku, bata maji na bata mzinga. Kwa kuku wa mayai ndio huathirika zaidi. Mara nyingi ugonjwa hutokea katika kuku wenye umri kati ya wiki 12 hadi 24, ijapokuwa hata kuku wakubwa nao hupata ugonjwa huu. Jinsi ugonjwa unavyoenea. Maambukizi pia kuenea kupitia mfumo wa hewa, kwa vumbi lenye vimelea katika mabanda na vumbi litokanalo na manyoya. Matemate ya kuku wagonjwa pia ni njia mojawapo ya maambukizi. Binadamu, nzi na aina nyingine ya ndege pia vinaweza kusambaza maambukizi. Dalili za ugonjwa huu: uharo mweupe wenye majimaji, mboni ya jicho kuwa na rangi ya kijivu, upofu wa kuku, miguu na mabawa kupooza, kuku hupindisha kichwa. Kwa kawaida vifo hufikia kati ya asilimia 10 hadi 80. Uchunguzi wa mzoga kabla ya kuuteketeza. Uvimbe mweupe karibu katika viungo vyote laini vya mwili, maini, figo, bandama na ngozi. Mishipa ya fahamu kuvimba katika miguu na mbawa zilizopooza. Tiba ya ugonjwa huu wa Marek's. Hakuna tiba maalum ya ugonjwa huu. Hakikisha unapata ushauri wa daktari. Kuzuia na kinga. Kuku wapewe chanjo wakiwa na siku moja baada ya kutotolewa. Hii ni kazi ya vituo vya kutotolesha vifaranga. Chanjo hii ikizembewa italeta utata kwa wafugaji. Ni lazima wafugaji wahakikishe kuwa vifaranga wanaonunua wamepewa chanjo ya ugonjwa huu. Mizoga, makapi na vifaa vingine vilivyochafuliwa na kuku wagonjwa vichomwe moto au kuzikwa. Weka utaratibu madhubuti wa kupuliza dawa na viuatilifu vinavyofaa. Baada ya kumaliza kuwauza kuku wote, fanya usafi wa mabanda na kupulizia dawa. Hakikisha unawatenganisha kuku wadogo na wakubwa hadi miezi 3. Na watenganishe kuku kwa umri. Vifaranga vya siku moja vipatiwe chanjo dhidi ya ugonjwa. Angalia ratiba. Mdondo, Newcastle disease, ni ugonjwa unaosababishwa na virusi ambao hushambulia aina zote za ndege, ijapokuwa kuku ndio aina inayoathirika zaidi. Jinsi ugonjwa unavyoenea. Chanzo cha maambukizi ni maji, chakula kilichochafuliwa na kinyesi cha kuku wagonjwa au wazima. Pia maambukizi huweza kupitia mfumo wa hewa kutoka kwa kuku wagonjwa. Kuku, vifaa vya kazi na bidhaa zitokanazo na kuku, nyama, mayai, manyoya na mbolea kutoka mashamba yenye ugonjwa zinaweza kueneza ugonjwa kutoka shamba moja hadi lingine. Vifaranga wanaweza kupata maambukizi kutoka vituo vya kutotolea vifaranga kutokana na magamba ya mayai yaliyochafuliwa. Pia huenea kwa kuvuta hewa iliyo na vimelea vya ugonjwa huu. Dalili za ugonjwa huu: vifo vya ghafla vya idadi kubwa ya kuku katika shamba au banda. Kuku wanatetemeka na kushindwa kutembea. Kuku hupooza miguu, mabawa na kupinda shingo na hujizungusha mahali alipo. Kuku huharisha kinyesi cha kijani na wakati mwingine chenye mchanganyiko wa rangi ya njano. Kuku huzubaa na kuacha kula. Kuku hukohoa, kupiga chafya na kupumua kwa shida. Vifo vinaweza kufikia mpaka asilimia 90, kutegemea na umri na aina ya kuku. Uchunguzi wa mzoga kabla ya kuuteketeza. Ugonjwa huathiri zaidi mfumo wa hewa na njia ya chakula. Hivyo mabadiliko yanayoonekana kwenye mzoga ni pamoja na madoa madoa ya damu kwenye mfumo wa hewa, kamasi nzito zenye rangi ya njano kwenye koromeo, utandu mweupe kwenye mifuko ya hewa, bandama kuvimba, uvimbe kwenye kichwa na eneo la shingo, madoa madogo madogo ya damu kwenye kifua, mafua na utandu wa tumboni, damu kuvia kwenye mfumo wa usagaji chakula, firigisi, tumbo na utumbo. Tiba ya ugonjwa huu wa mdondo. Hakuna tiba ya ugonjwa huu zaidi ya chanjo tu. Kabla ya yoyote, hakikisha unapata ushauri wa daktari. Kuzuia na kinga. Weka utaratibu wa kuhakikisha wafanyakazi wageni na ndege hawaingii hovyo kwenye shamba au banda. Zika na angamiza mizoga yote kwa njia stahiki kwa kuchoma moto au kufukia kwenye shimo refu ardhini. Hakikisha banda la kuku lina hewa ya kutosha Na epuka msongamano mkubwa wa kuku. Fanya usafi wa mara kwa mara kwenye vyombo vya kuwekea maji na chakula pamoja na mabanda ya kuku. Zuia uingiaji holela wa kuku wageni wasiochanjwa kwenye shamba au banda. Tenganisha kuku kufuatana na umri. Maeneo yenye ugonjwa yawekwe chini ya uangalizi na mabanda yapuliziwe dawa. Kuku wapewe chanjo tangu vifaranga wa umri wa siku 7, 21 na kila baada ya miezi mitatu. Gumboro. Ugonjwa wa gumboro ulionekana kwa mara ya kwanza nchini Tanzania miaka ya mwaka 1980 na inasemekana jamii ya ndege wote duniani wanaweza kuathiriwa na ugonjwa huu, ingawa kuku ndio waathirika wakubwa. Uambukizaji. Ugonjwa wa gumboro husambazwa zaidi kwa njia ya hewa au chakula na ni ugonjwa ambao husambaa kwa haraka sana mara uingiapo ndani ya banda la kuku, na inasemekana virusi vya gumboro vinaweza kubaki ndani ya banda la kuku kwa miezi kadhaa. Dalili za ugonjwa huu wa gumboro. Kwa kawaida ugonjwa huu hudhuru kuku wenye umri wa wiki 3 mpaka 6, wengi sana hadi kufikia 100%. Mara nyingi vifo vingi hujitokeza ndani ya siku 3 hadi 4, zikiambatana na dalili zifuatazo: kuku kushindwa kutembea na kusimama vizuri, kukosa hamu ya kula, kuharisha kinyesi cheupe mfano wa chokaa, manyoya hutimka na kusimama. Ugonjwa huu unapoingia ndani ya banda la kuku huanza kuua kuku wachache, na baada ya siku 4 hadi 5 vifo huongezeka kwa kiasi kikubwa. Dalili za gumboro na mambo yanayosababisha ugonjwa huu: mfadhaiko utokanao na shida au taabu, msongamano wa kuku ndani ya banda, kuku kuwa wengi kuliko ukubwa wa banda lako, kuwepo kwa magonjwa mengine nyemelezi. Rangi nyeusi hujionyesha katikati ya nyama, muscles za kuku aliyepasuliwa. Kuwepo kwa michirizi yenye rangi nyekundu sehemu za mapaja. Dalili za gumboro kwa kuku aliyekufa: viungo huongezeka ukubwa, kubadilika rangi na kuwa nyeupe. Vilevile huonyesha michirizi yenye rangi ya kahawia. Kinyunguu huongezeka ukubwa na kubadilika rangi ikimaanisha damu imevia. Dalili hii mara nyingi hutokea kati ya siku 3 tangu unapoingia ugonjwa bandani. Katika siku ya 5 kinyunguu huanza kupungua na baadaye katika siku ya 8 hurudi kabisa katika hali yake ya kawaida. Tiba. Kama yalivyo magonjwa mengine yaenezwayo na virusi, ugonjwa wa gumboro hauna tiba, bali kuku walioathirika inabidi wapatiwe vitamins na dawa kama vile Amprolium, Vitastress, Antistress, Multivit, CH, Vitarite, Doxycycline, OTC 20% na nyinginezo kwa ajili ya kuwakinga na kutibu maambukizo na magonjwa mengine kama coccidiosis na maradhi yanayosababishwa na bakteria. Kuzuia na kinga. Ili kuwakinga kuku na maambukizi ya gumboro, ni muhimu wapatiwe chanjo ya ugonjwa huu. Chanjo iwe sahihi na ifanyike wakati mwafaka. Kwa kawaida, kuku wanaweza kupewa chanjo hii kati ya umri wa siku 14. Zipo chanjo za aina nyingi, mathalani ya kunyunyizia machoni, ya kunywa na kunyunyizia mwilini au sindano. Jambo lililo muhimu ni kuzingatia maelekezo kwenye lebo au viambatisho kwenye kasha au chupa ya dawa. Mizoga, makapi na vifaa vingine vilivyochafuliwa na kuku wagonjwa vichomwe moto au kuzikwa. Weka utaratibu madhubuti wa kupuliza dawa za viuatilifu vinavyofaa. Baada ya kumaliza kuwauza kuku wote, fanya usafi wa mabanda na kupulizia dawa. Wageni na ndege hawaingii ovyo kwenye shamba au banda. Kuku wapatiwe chanjo kwa wakati. Kuku wapatiwe chanjo katika maji ya kunywa au dawa kwa njia ya matone, angalia ratiba. Ndui ya kuku, Fowlpox, ni ugonjwa unaosababishwa na virusi ambavyo hushambulia zaidi kuku, jamii ya bata na aina nyingine ya ndege pori. Kuku na ndege wa umri tofauti wote huweza kushambuliwa na sehemu zinazoathirika zaidi ni zile zisizo na manyoya. Virusi vinaweza kuishi katika mazingira kwa muda mrefu. Jinsi ugonjwa unavyoenea. Maambukizi pia kuenea kupitia wadudu wanaouma kama chawa, kupe, nzi weusi na mbu. Maambukizi pia kuenea kupitia majeraha wanayoyapata kuku wanapopigana na kukwaruzana au kugusana. Maambukizi kupitia mfumo wa hewa na chakula. Dalili za ugonjwa huu. Ugonjwa unapoathiri ngozi hutokea vidutu vikubwa vya rangi ya kijivu au kahawia kwenye upanga, undu, macho na mdomoni. Ugonjwa unapoathiri sehemu laini za mwili, mabaka madogo madogo meupe hutokea kwenye kona za mdomo, kuzunguka ulimi, ndani ya mdomo na kwenye koo. Vifo vinaweza kufikia hadi 50%. Tiba. Hakuna tiba yoyote ya ugonjwa huu. Njia pekee ya kupambana na kuzuia ugonjwa huu ni kwa kutumia chanjo inayochomwa kwenye bawa la kuku. Chanjo itolewe kwa kuku wote wakiwa na wiki ya 4 hadi 5. Kuku wanaweza kupewa vitamins na glucose kupunguza makali ya ugonjwa. Kabla ya kufanya chochote, kwanza pata ushauri wa daktari. Kuzuia na kinga. Tenga kuku wote wazima na walioathirika.
Zika na teketeza mizoga yote kwa kuchoma moto. Puliza dawa za kuua vidudu. Weka utaratibu madhubuti wa kupuliza dawa na viuatilifu ili kuua vidudu bandani mwako. Kuku wapatiwe chanjo wakiwa na wiki 4 hadi 5. Kuharisha damu, coccidiosis. Ugonjwa huu husababishwa na vimelea protozoa cha jamii ya Eimeria, Eimeria tenella, Eimeria maxima na Eimeria axaveolina. Kwa kawaida wadudu hawa hupenda kuishi kwenye mazingira machafu kama vinyesi, vyakula vilivyooza na majimaji. Dalili za ugonjwa huu: kuku kuzubaa, kusinzia, kuku kujikunyata na kushusha mbawa, kuku kukosa hamu ya chakula, kuku kupungua uzito, utagaji mpaka kudumaa kabisa, manyoya kusimama, kuwa rafu, kuharisha choo cha kahawia au rangi ya ugoro, kuharisha choo chenye rangi nyekundu au damu, ulaji wa chakula kuwa mdogo, kuku hudhoofika sana, kuku hupungua uzito, utagaji wa mayai kupungua kwa kuku wanaotaga, kuku teremsha mbawa yake, kuku kufa. Tiba. Ugonjwa huu hutibika kwa kutumia dawa za kundi la salfa, mfano sulfonamides ESB3 kwa siku 3 hadi 4, Amprolium. Kuzuia na kinga. Dawa zinazopendekezwa ni zile zinazoitwa coccidiostat. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa somo letu la leo. Bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Kisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Asanteni na Mungu awabariki.